Somo letu linaitwa Agano la Damu. Agano la Damu limebeba maisha. Maisha ni uhai. Tulisema kwenye maisha kuna aina saba za maisha, kuna aina saba za pumzi. Lakini leo nataka nizungumzie aina ya pili ya uhai unaotengenezwa na agano la damu, ni uhai wa ndoa. Uhai wa ndoa umefungwa kwenye agano la damu. Ninataka kwanza niende moja kwa moja kabla sijatoa mifano kulitafakari agano la ndoa ya Adamu, halafu na maajabu yaliyo ndani ya agano lile, halafu ndipo niendelee kuelekea sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 18 hadi 24. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana msaidizi ama wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Mstari wa 18 anaelezwa, nitakutengenezea msaidizi. Mstari wa 20 Adamu anapewa jukumu la kuwapa majina wanyama. Anafikia mnyama wa mwisho, anakumbuka sentensi ya Mungu ya kutengenezewa msaidizi ila wa kufanana naye. Anapoondoka Mungu anamkabidhi Adamu jukumu la kuwapa wanyama majina. Adamu anamaliza kuwapa wanyama, mnyama wa mwisho alipomaliza kumuita jina lake, alicheki kulia, akacheki kushoto, akakuta hana msaidizi ila wa kufanana naye. Maana yake ni hivi, Mungu alipozungumza na Adamu kwamba atatengenezewa msaidizi wa kufanana naye, Adamu alitaka muone msaidizi anayefanana naye. Sio msaidizi tu, msaidizi anayefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Nini Mungu alichokifanya alipomletea ule usingizi mzito? Naye akalala. Maana yake ni kwamba Mungu anataka mtengeneze msaidizi ambaye hatokani na mavumbi ya ardhi, bali atokane na operation. Kwa nini? Kwa sababu kama atatokana na mavumbi ya ardhi, maana yake hatakuwa na agano la damu, hatakuwa na agano la udongo. Aina ya pili ya uhai unaotengenezwa na agano la damu unaitwa uhai wa ndoa. Ndio nataka nizungumzie hicho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize. Kwa nini? Swali la kwanza, kwa nini Mungu ashughulike na operation ya kumtengeneza mwanamke wakati matilio ya kumtengeneza mwanamke yapo na ni udongo? Cha pili, swali la pili, ndoa iliyozaliwa na operation hii ilikuwa na nguvu kiasi gani? Naomba unisikilize vizuri. Ndoa iliyozaliwa na operation hii ilizaliwa kwa kusudio la kutengenezwa na agano la damu. Maajabu ya ndoa hii ndio yanatakiwa kuwa maajabu ya ndoa zetu. Nisikilize kwa makini unielewe. Maajabu ya kwanza, Adam alipoishi na Hawa, Walikuwa hawana nguo wote, walikuwa uchi wa mnyama. Katikati ya kuishi katika hali ya uchi, Adamu hakuwahi kutofautiana na mwenzake kwa sababu ya vile alivyo. Ameletwa na Bwana, ni mzuri tu. Haijalishi hajui lugha niliyoanza nayo, nitamfundisha polepole ataijua. Aliyeletwa na Bwana ni mzuri tu. Haijalishi hajasoma kiwango nilichosoma mimi, lakini ni mzuri tu. Kwa alimpenda. Nisikilize sasa mikiki mikiki iliyoanza. Aliyependwa alionekana kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Lucifer alimuona Hawa alivyopata kibali kwa Adamu. Na Lucifer alipofukuzwa kwenye kiti, alipofukuzwa kwenye bustani ya Edeni ya mbinguni kwenye Ezekieli 28, alishushwa duniani. Na aliposhushwa duniani alishushwa chini ya miamba, akatupwa, akasema nashukuru Mungu. Akaenda moja kwa moja kwenye bustani ya Edeni kwenda kumtafuta Hawa, sio Adamu. Sikiza makini. Alienda moja kwa moja shetani kwenye bustani ya Edeni kwenda kumtafuta Hawa, sio Adamu. Mara zote mtu unayemwamini sana na kumpenda sana ndiye anayetafutwa kwa ajili ya wewe ukamatwe. Hujanielewa vizuri? Hujanielewa vizuri? Mara zote mtu unayempenda sana, unayemwamini sana ndiye anayefuatiliwa sana ili wewe ukamatwe. Anaweza shetani akakutafuta kwa njia yoyote asifanikiwe kukukamata. Akahakikisha anashughulika na watu walio karibu na wewe uliowekeza muda wako kuwapenda. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alipofika kwenye bustani ya Eden, alisubiri Adam kwanza wametoka, maana akiwepo Adam atashindwa. Alisubiri Adam kwanza aondoke. Adam alipoondoka, shetani alijitokeza kwa Hawa. Alishangaa Hawa anamuona nyoka mbele yake, kwa sababu kipindi kile hapakuwa na utisho, wanyama walikuwa wanatembea ni wako karibu tu, wamewapa majina wao. Alimuona akamuuliza, na wewe? Nyoka akaongea kama sauti ya mwanadamu, akasema mimi sio nyoka, ni Lucifer. Unatafuta nini? Akamwambia, nimekuja kuwaleteni habari zenye uhakika nazozijua mimi. Habari gani? Mpo hapa, mnaishi hapa kila mara, mnaishi wenye miguu miwili, mnahangaika kila mara. Nimewaleteni habari ya siri ya kuwa kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo nini cha kufanyika? Kuna kaeneo kamoja, kuna mti, kuna tunda moja pale mmezuiliwa msile. Lile tunda ambalo mmezuiliwa msile lile hamna. Ile tu ni mtego, umeshindwa kutajirika mapema, umeshindwa kuwa kama Mungu mapema. Kwa hiyo kilichopo, chukua ule, baada ya kula unakuwa kama Mungu. Alafu wakati anaelekea kule, shetani akachomoka akaondoka na kuondoka. Hawa akalichukua lile tunda, alipolila hakuona anabadilika kama Mungu, ufahamu kafungwa. Sikiliza, Hawa ufahamu kama hujafungwa, angelila tunda lile, alipojiona hajabadilika angekataa kumpelekea mume wake. Ila cha ajabu, Hawa alipolichukua lile tunda kala, hakubadilika kama Mungu, ufahamu kafungwa. Ndio maana alimpelekea tunda Adam, alikuwa tayari Hawa ameshakula na hajawa kama Mungu. Kwa nini shetani anaenda kwenye bustani direct? Anaenda kushughulika na agano la ndoa ya damu. Agano la ndoa, agano la ndoa ambalo ni agano la damu. Anachoshughulika shetani, anashughulika sana kwenda kuvunja agano la ndoa ambalo ni agano la damu ambalo limetokana na operation ya Mungu kwa Adamu. Hawa alipokula ile tunda na Adamu akala, wasiwe kama Mungu alivyo. Hapo ndio unaweza ukaona maajabu ya ndoa hii. Kilichotokea cha kwanza, Adamu alimlaumu mke wake, lakini hakumwacha. Cha pili, Mungu alishuka. Aliposhuka kwa Adamu na Hawa, Aliwafukuza kwenye bustani ya Edeni kwa sababu wamevunja agano. Na alipowafukuza kwenye bustani ya Edeni, Adamu hakumwacha Hawa kwa sababu ya umaskini umeingia. Waliondoka wote pamoja kwenda kuanza maisha ya umaskini. Hakuna kusema na kuacha mke wangu. Pamoja na kwamba akili zako zimebadilika, ukakamatwa, tumefilisika, lakini twende tu baby, mbele kwa mbele. Nisikilize vizuri. Hiyo haikutosha. Mungu akatoa tamko akasema hivi, kwa sababu hiyo ninatamka rasmi kwamba nawaondolea uzima wa milele. Maana umilele wenu ulifungwa kwenye lile agano. Hakuna kula matunda ya mti ule. Sasa mmekula, naondoa maisha ya umilele ndani yenu. Adamu akamwambia, mke wangu umesikia? Ndiyo, nimesikia. Tumeambiwaje? Kifo kinaanza. Kwa hiyo hakuna ndoa kufa, twende hivyo hivyo. Sikiliza, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Kwa sababu nitakueleza huku nyuma, shetani akija kwenu anashughulika na agano la ndoa. Nguvu ya kiapo ndo anashughulika nacho. Nitakueleza kule mbele. Mungu akasema hivi, pamoja na kwamba nimetoa maisha ya milele, nimewafilisi, basi natangaza rasmi kuanzia leo hii kabisa, siku zenu hazitakuwa nyingi na hamtakuwa tu mnakula chakula cha kuchumachuma. Natangaza rasmi mtakula kwa jasho lenu. Adamu akasema, mke wangu, pamoja na kwamba tutakula kwa jasho, lakini hakuna kuachwa mtu hapa, mbele kwa mbele, bega kwa bega. Nini kinasababisha hayo? Ni kwa sababu ya nguvu iliyo kwenye agano la damu ambalo limetengeneza ndoa. Limetokana na nini? Nguvu ya damu, nguvu ya Mungu iliyopitishwa kwenye agano la ndoa ambalo ni agano la damu, kwenye operesheni ya Mungu kwa Adam kutoa ubavu kumzalisha mwanamke. Hebu jitafakari, ungekuwa wewe Adamu ungeamua nini? Mwanamke uliyefunga naye ndoa ameenda benki kukopa pesa na pesa hujaziona, wenye kuja kutafuta hela zao wamechukua nyumba, wamechukua kila kitu, halafu namuuliza, naona hawa ni majambazi au ni nani? Anakujibu sio wajambazi, nilikopa CRDB. Sijui kama ungemwita tena mke wangu tuendelee, ungemtazama mara mbili mbili. Nataka uone hivi, kwa nini ndoa nyingi zinakufa? Kwa sababu adui akija hashughuliki na sura zenu, anashughulika na agano la damu. Inapofungishwa ndoa madhabahuni, inafungwa kwa agano la damu ya Yesu. Hiyo ndoa inafungwa itembee kwenye agano. Inapofungwa ndoa kwenye mila na desturi, inafungwa ndoa inabeba kwenye agano la nguvu ya damu ya wanyama na watu ilivyo kwenye mila na desturi za kabila fulani. Ndio maana wanaojua agano la damu hawapendi kuoana kwa njia za mkato. Nitazame mara mbili mbili. Wanaojua siri ya agano la damu linavyotengeneza ndoa hawataki kuoana kwa njia za kienyeji, na hawapendi kufunga ndoa za kimila kule nyumbani, wale wafurahi na maneno yatamkwa na mabibi na wanani. Wanajua siri inayotembea kwenye agano la damu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matano anayoshughulikia shetani ili kuivunja ndoa. Jambo la kwanza, shetani ili aivunje ndoa, maana sikiliza, ndoa inaweza ikavunjwa mkatenganishwa, au ikavunjwa mkaachwa mnaishi kama picha picha. Hujanielewa? Shetani anaweza akaivunja ndoa kwa kuwatenganisha wewe kule na huyu kule, au anaweza akaivunja ndoa mkabaki kama picha, lakini watu hawako pale na waishi pale. Yaani kule ndani hakuko pale na kuishi kule na kuelewani, ila mko pale kwa ajili ya kulea watoto. Imeshavunjika zamani ndoa. Jambo la kwanza, anashughulikia mwanzo wa ndoa yenu, mlianzaje? Ule msingi. Anashughulikia msingi. Swali, kwa nini shetani ashughulike na msingi? Anashughulika na msingi ili apate ajenda za kuwashtaki.
Jinsi mlivyoanza. Maana yeye ni mshtaki anayetushtaki usiku na mchana. Anasema kwenye Ufunuo sura 12, angalieni mshtaki wenu ambaye ametupwa kwenu, awashtakie usiku na mchana. Kuna ndoa ambayo imetengenezwa wakati kijana wa kike ama wa kiume alipotaka kuoa, shetani aliingia kwake akamhamasisha, akamsisitiza alipe bili za operation ya Mungu. Yaani anatafuta mke, anaamua kulipa bili ya operation ya Mungu, wakati Mungu alilipa mwenyewe bili ya operation, akafanya operation ya Adamu, akamtengeneza Hawa, halafu akamletea tu Adamu akamwona. Wewe unataka umlipe Mungu bili ya operation, utaweza? Hujanielewa? Ninaposema operation maana yake ni hivi: unalipa bili ili Mungu amtengeneze unayetaka, halafu amkamilishe, baada ya pale amlete mbele yako umuone. Badala ya kumuuliza Mungu hivi, hivi Hawa wangu yuko wapi? Ambaye umeshafanya operation ukamkamilisha yuko wapi? Wewe unaenda kulipa bili ili Mungu afanye operation. Ndio shida iko pale. Mungu, nalipa bili hii, nitengenezee huyu, nitengenezee huyu, nitengenezee huyu. Mungu anakuuliza hivi, unamjua ndani alivyo? Hata kama simjui, naomba nalipe bili tena, mtengeneze na huyu. Bili yangu ninampenda, kwa kuwa nimpenda basi ni huyu huyu. Kama na mapungufu Baba mtengeneze huyu. Yaani unalipa bili Mungu amtengeneze mtu ambaye hajamtengeneza special kwa ajili yako. Hapo ndio kuna shida. Kwa nini unalazimisha kulipa bili? Unalazimika kulipa bili kwa sababu haujui operation ya mtu anayekufaa kuishi naye kwenye ndoa inalipiwa bili na Mungu mwenyewe. Kazi yako wewe ni kumuuliza Mungu, kama operation ya Hawa imekamilika na yuko tayari, naomba sasa nimuone. Wewe unalipa bili ili atengenezwe Hawa. Ndio maana ukiona Mungu amenyamaza, unaanza kugombana naye. Mungu anaweza akanyamaza akiwa anamaanisha kwamba ametoka theater bado ufahamu hujarudi. Wewe ndio unang'ana, niambie, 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 niambie. Mungu naye ametoka theater bado akili na maruirui. Tulia, niambie. Na una wapambe, wapambe waogope. Wapambe waogope. Oh, umekuwa sana. Oh, sikiliza. Hako kamziki hako ni kagumu. Wapambe waangalie kwa makini sana. Kazi ya mpambe ni kukuunganisha, na akimaliza ni kusubiri ubwabwa, na akimaliza ni kupokea sifa kwamba alishughulika kukutafutia mke. Kwisha kazi. Wengi wameingia kwenye ndoa kwa sababu ya wapambe, lakini Mungu wao hajazungumza. Unaweza ukaenda mbele za Bwana, na ndio maana unapoenda mbele za Bwana kumhoji Mungu, naomba useme na mimi, uliyemkusudia kwa ajili yangu yuko wapi? Ukiona Mungu hajakujibu, kuna sababu tatu. Sababu ya kwanza, Mungu anaweza sikujibu kwa sababu yule aliyekusudiwa kwa ajili yako operation yake bado haijakamilika. Yawezekana ameokoka juzi juzi, yawezekana yuko Magomeni pale au Mbezi Beach, ndio ameokoka wiki iliyopita, na muamini Yesu akapiga kama kashangia. Na uko sasa, Baba niko mbele zako, awe mke mwenye huduma kubwa aliyeokoka muda mrefu. Mungu anakuuliza huyo hayuko. Walio wengi sana wanatafuta wasaidizi kwa sababu wao wamekamilika. Hapo ndio kuna shida. Hawa hakupelekwa kwa Adamu kwa sababu Adamu amekamilika. Hawa alitengenezwa akiwa kiumbe dhaifu na Adamu akiwa kiumbe dhaifu. Kwa unaposikia msaidizi anakuja kushughulika na udhaifu ulionao wewe, na yeye anakuja kushughulika na udhaifu wako, na wewe unaenda kushughulika udhaifu wake. Kwa mnapooana hakuna aliyekamilika, wote ni dhaifu. Mko pale kwa ajili ya kushughulika udhaifu wa mmoja baada ya mwingine. Kuna lugha zinazotumika ni lugha za kisiasa, sio za kiroho. Wanawake ni viumbe dhaifu, huku nako wakikutana na wanawake, wanaume ni viumbe dhaifu, yani kama vile hakuna anayekubali. Na hapa kwenye 50-50 ni pagumu sana. Hawa wakikutana, hawa baba ni viumbe dhaifu, si ndio tunafanyaje? Mlolongo na sababu nyingi zinatengenezwa. Na hawa wakikutana, wanawake wa viumbe, yani hivi kila moja moja anavutia kwake. Hajaakili mtu kwamba mimi nimekuja kiumbe dhaifu.
Na nimepewa msaidizi dhaifu. Tumekutana kutengeneza ukamilifu wa maisha kwa sababu sote ni dhaifu. Kama Adamu angekamilika, hangetengenezewa msaidizi wa nini? Kwa nini msaidizi wakati umekamilika? Beba kila kitu wewe. Cha pili, shetani kati ya mambo matano anayoshughulikia ili kuiua ndoa, nimesema cha kwanza anashughulika na msingi. Cha pili, anashughulika na kuondoa uwezo wa mafanikio kwa mvulana na msichana ulio kwenye ulimwengu wa roho, ili muoane maskini, muishi masikini, mfe maskini, na siku ya kuzikwa jeneza linunuliwe na wananzengo, huna hata hela ya jeneza. Hiyo ni tekniki ya adui kuondoa uwezo wa mafanikio. Kwa sababu gani? Uwezo wa mafanikio ni nasaba iliyo kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kumuona mtu ni maskini kwa macho ya damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni tajiri. Wanaozaliwa ambao sasa hivi ni matajiri, wakati wanatoka tumboni mwa mama zao walitoka kama wanadamu wa kawaida sana. Unaona wakati mwingine ni watu mabilionea, matrilionea, wakati wanazaliwa walizaliwa kuwa watoto wa kawaida sana. Wengine walizaliwa polini, wengine walizaliwa milimani, wengine walizaliwa kwenye ustari, wengine walizaliwa vijijini maskini, ila ile nasaba ya mafanikio kwenye ulimwengu wa roho ilikuwemo. Adui anachoshughulika nacho kwenye ndoa, anashughulika na hiyo nasaba ya mafanikio, anaiua ama anaiondoa, anaichomoa kwa mwanamke, anaichomoa kwa mwanaume. Akishachomoa zote, mnabaki kama picha picha tu. Kabla hujaoa ulikuwa na business nzuri sana, ulikuwa na pesa nzuri sana. Kabla hujaolewa ulikuwa vizuri sana. Mlipofunga ndoa tu, uchumi ulikufa pale pale. Kwa nini? Ili huyu aanze kusema hivi, kama ningejua ningeolewa na fulani, maana nimeolewa na mtu ambaye sulilaaniwa na bibi yako. Yani mnakuwa yani kila mkikaa hivi, huyu analaumu, analaumu, mimi sikuwa hivi wakati nikiwa bachelor, nilikuwa na pesa, nilikuwa na kazi yangu nzuri. Baada tu ya kufunga ndoa ni kama mmefungasha sio jitu gani, hela zote zilipukutika. Hadi leo hii unamlaumu sana aliyekuoa, maana wote wakataa, wote wana maisha mazuri. Na hao ndio waajabu hao. Kidogo tu, uko wapi, ulioa na nani? Niliolewa. Ana kazi gani? Ah, yupo tu ana brush viatu hapa. Ah, nitumie akaunti yako ya CRDB. Inaingia T milioni 3. Alafu naulizwa, nikujengee nyumba, nifanye kila kitu. Alafu unasema mimi ni mwana kwaya, unaambiwa kula kwaya sasa, kula kwaya, kula kwaya. Kula kwaya mpaka mwisho. Mimi nilikuwa nakusalimia tu. Yaani unakuta hivi yuko pale, yani kichwa hakiko sawa. Maana wote waliowakataa wamefanikiwa, halafu uliyemkubali maisha yani ni magumu sana. Kwa nini? Shetani alichocheza sio kwamba ulikosea kuolewa, alishughulika na nasaba ya mafanikio, alikufurisha, na kwa mwanaume aliwafurisha. Mmeishi maisha magumu sana mpaka leo. Ukikuta sentensi hizi zipo, hiyo ndio imeshakufa. Sentensi ya kwanza, na wewe ni mwanaume, kati ya wanaume na wewe umo. Na wewe umo. Mwanaume anakaa chini anasema nisamehe, nimekosea nini? Lazima uwe mnyenyekevu maana huna hela. Yaani hizo sentensi zinaonyesha ndoa imeshakwisha kufa zamani sana. Mnaishi kama picha picha. Cha pili, ukikuta mwanamke mme wako ukienda nyumbani kwenu wanamzungumza kama kitumbua kilichooza, alafu uko tu pale umetoa macho, hata useme jamani acheni mume wangu, mwacheni mume wangu, ndio unafurahi. Kumbe na nyinyi mnajua. Nioneni, nisaidieni jamani, nihurumieni hata nipate talaka hata ya maandiko tu ya haraka haraka. Huyo sio mwanaume. Mume wako anachambuliwa kama kitumbua kilichooza, na kuchambuliwa kwake sana ni kwamba hana hela. Kila dakika unaongea na nyumbani kwenu, kila dakika tu. Nani nitumie kahela kidogo. Na mume wako, wewe una mume hapa, ni naye tu kwa sababu tuendeleze maisha, hamna mume hapa. Mimi akitokea naolewa na yeyote yule. Aya, anakutumia. Yaani familia inaendeshwa kiuchumi na kwenu. Maana yake ameshakufa zamani. Na kile kinachokuja ndani yako cha kwanza, unajuta kuolewa naye. Unajuta kumuoa huyo, amekuja kwako kama mkosi. Ndio maana shetani akija akitaka kuiua ndoa, anashughulika sana kuondoa nasaba za mafanikio. Nimesema mkakati wa pili wa shetani wa kuua ndoa, anashughulika kuondoa nasaba ya mafanikio.
Anamvulisha kijana wa kike, anamvulisha kijana wa kiume, wanaoana kama picha picha. Wakati huyu hajaoa alikuwa mzuri kiuchumi, hajaolewa alikuwa mzuri kiuchumi, walipooana tu uchumi umegoma mpaka leo. Mkakati wa tatu wa kuiua ndoa ni mkakati wa kuvunja agano. Sikiliza, uimara wa ndoa yenu haupo kwenye zile ahadi na mikakati ya maisha ya kila siku. Uimara wa ndoa yenu uko kwenye kile kiapo na aina ya damu iliyokitengeneza na kukihifadhi kwenye ulimwengu wa roho. Hebu tuone namna ambavyo shetani anavunja hilo agano. Adui anaweza kuvunja kiapo cha ndoa kwa kuhakikisha anashughulika na mmoja wa wanandoa ili ahakikishe kwamba anatoka nje ya ndoa kutengeneza kiapo cha pili. Unapotoka nje ya ndoa unatengeneza kiapo cha pili cha ndoa. Hujanielewa? Hujanielewa? Shetani anakivunjaje kiapo cha agano la ndoa yenu mliowahi kufunga? Moja, anakivunja kwa kuhakikisha kati ya wanandoa mmoja wapo anatoka nje ya ndoa. Anapotoka nje ya ndoa, maana yake anaanzisha agano juu ya agano jingine. Lile agano litakuwa linazungumza mahala popote alipo, anazisikia kelele za mahusiano ya siku ile. Na popote mlipo wawili, ili awe vizuri zaidi, lazima alete kamera ya vile ilivyo kule nje ndio aone mafanikio. Na kile kiapo cha ndoa kinakuwa ni kiapo cha AGANO LA DAMU, kwa sababu tendo la ndoa ili liitwe tendo lazima lipite kwenye mfumo wa damu.